Waziri wa Madini Doto Biteko amesema hayo wakati wa kikao na wafanyabiashara wa madini ya dhahabu katika soko la dhahabu Geita mjini. Amesema ofisi ya madini imekuwa ikipokea malalamiko kutoka mataifa mbalimbali, hali ambayo inatia dosari kwenye nchi, lakini pia inavunja uaminifu kwa mataifa ya nje kufanya biashara na Watanzania.
Madila mnawashawishi, wanawaleteni pesa. Akikuletea pesa unamtoroka. Akikupigia mara tatu mara nne unamwandikia message, I'm sorry I have COVID, kwa sababu umepata kisingizio. Kumbe wewe huko huko unakimbiza gramu, umeshatoa soko hili. Yule aliyekupa hela ameingia naye ubia kwa nia njema, maskini hela yake na dhahabu haioni, umeanza biashara nyingine. Hamtutendei haki kama taifa.
Amesema wapo wengine wanaosingizia wenzao kesi ili wakamatwe.
Tumewaona na wengine, badala ya mtu kumpelekea dhahabu anamtengenezea mgogoro na kumtengenezea ajali. Mtu umeungana naye kwa nia njema, unaenda kumchoma uhamiaji, akamatwe. Yani hata roho mbaya ya hivyo mimi sijawahi kuiona. Akamatwe tu afungwe. Wakati unachukua hela zake dola milioni 1, ulikuwa unamwona mwema, hujui na Kiingereza, lakini unajipanga Kiingereza kinashuka hela nje.
Pamoja na hayo, mwenyekiti wa soko la dhahabu Geita mjini Stumai Ngalama ametoa baadhi ya malalamiko ikiwemo changamoto ya ongezeko la ushuru wa thamani ya mzigo wa madini unaosafirishwa nje ya nchi kutoka shirika la uwakala wa meli.
Lakini kilichokuja kutushangaza zaidi ni pale walipotaka tozo zaidi kulingana na, yani wao wanatoza kulingana na wingi wa mzigo unaotaka kusafirisha. Kwa mfano, ukiwa na mzigo ambao una thamani ya dola 500,000 kama bilioni 1 na milioni 150, inatakiwa ulipe shilingi 460,000. Wakati huo tunatumia maajenti wetu, tulikuwa tunalipa 150,000 hadi 200,000. Dokumenti zinakamilika na mzigo unaenda na serikali inapata mapato yake kama kawaida.
Aidha, wafanyabiashara hao wameomba soko hilo lifanyiwe maboresho ya miundombinu itakayosaidia kufanya kazi kwa tija. Salma Mrisho, Star TV, Geita.